Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo tumekuja ili tuweze kuzungumza kidogo kuhusu neno ambalo Bwana ameliweka mioyoni mwetu ili tuweze kufikishia ulimwengu. Lakini mbele ya kwenda kutangaza neno hili, tutaimba wimbo wa nyimbo za wokovu katika namba ya 50. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi, ingawa akijificha. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote tunazo. Maua yote anayavika, na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Ninafurahi katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Asante sana kwenu ninyi ambao mmechangia pamoja nasi wimbo huu. Basi tunakwenda mara moja katika mesaji hii. Bwana amezungumza nami katika siku ya leo, nikaona ni vema niweze kutahadharisha tahadhari hii na kuleta meseji hii kwa haraka sana, ingawa kuna zingine ambazo ninazo, ila vyombo vya habari vyetu haviko sawa kwa leo, wa kutusaidia wameonekana kuwa kama vile hawako tayari, lakini Bwana anajua namna atakwenda kutusaidia ili tuweze kuharakisha kwa kufanya kazi hii ambayo tumepewa, tuifikishie ulimwengu. Bwana anajua mahali atapitia kwa kuleta msaada ili tuweze kufikisha ujumbe wake ambao ni mlolongo mwingi sana wa mesaji ambao tumepewa, ila hatujapata nafasi ya kuweza kurekodi na kufikishia watakatifu, bali nimeona hii niifikishe, maana nimeona ni tahadhari ambayo kweli zote zinahitajika kufikisha, lakini hii nimeona ni rekodi hapa kwa live ili tuweze kufikisha kwa haraka. Mara moja tunaingia kwa ujumbe. Nikaona Bwana ameghadhibika, amekuja kwa sura ya ghadhabu, amekuja kwa hasira, kwa ghadhabu na ghasia nyingi mno mno. Ndipo akaniambia mara moja, tazama, ninakuja kuharibu, ninakuja kuiangamiza na kuiharibu nchi ya Australia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana anakuja kwa muonekano wa ghasia kubwa na ghadhabu nyingi kwa ajili ya nchi ya Australia na kwa ajili ya watu ambao wanakaa na kuishi kwa nchi ya Australia. Oh, Mungu wangu tusaidie. Mungu wangu saidia watu wako. Bwana kaniambia, tazama, ninakuja kwa ghadhabu kubwa mno kuiangamiza Australia. Australia, wewe na watu wako ambao wanaoishi ndani yako, ghadhabu na ghasia ya Mungu inakuangukia. Yesu nisaidie. Ewe Australia, ewe Australia, ewe nchi ya Australia, ghasia ya Mungu imekuangukia. Ghadhabu ya Mungu inakujia hakika, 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 hakika ninakutangazia Australia, ghadhabu ya Mungu inawaka ndani yako. Enyi watu mnaokaa katika nchi ya Australia, ghasia ya Mungu inawaangukia, ghadhabu ya Mungu inawajia. Mutakosa nafasi ya kujihifadhi, maana Bwana ameniambia, tazama nchi hii haita wapokea watu wa Australia. Oh, Mungu tusaidie. Nchi hiyo nitakuja kuisema kwa kipindi kingine, Bwana atakapotusaidia vyombo vyetu vikitengamaa au wanaotusaidia wakipata nafasi, nitakuja nizungumuze nchi hiyo ambayo nimeona imekataa kuwasaidia na kuwapa hifadhi watu wa kutoka Australia. Nchi hiyo ilikataa, ikaweka misimamo mikubwa na masheria mengi makubwa sana kwa hawa watu ambao watakimbia na kutaka wapate hifadhi kwa nchi hiyo, sipate hifadhi kwa nchi hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ewe Australia, ewe nchi ya Australia na watu wakaao katika nchi hii ya Australia, hasira ya Mungu inawawakia, ghadhabu ya Mungu inawajia hakika. Wala hamutapata mahali pa kuficha watoto wenu. Ninakuambia hamutapata nchi za kuwahifadhi, kwa sababu ghasia ya Mungu inawalemelea wa Australia, inawalemelea watu wanaokaa katika nchi ya Australia. Oh, Bwana tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ewe mtu wa Mungu, ewe mtu unayeishi katika nchi ya Australia, jiandae. Jiandae, ghadhabu ya Mungu imekwisha kuanguka, imekwisha kuijia nchi hii ya Australia. Ewe Australia, utaomboleza maombolezo makubwa. Enyi watu mnaokaa katika nchi ya Australia, tazama ghadhabu ya Mungu inakuja kuangukia. Mutalia, kilio chenu kitakuwa kikubwa. Oh Yesu Bwana, tazama Bwana anakuja kuwaletea uchungu. Bwana na mwaga ghasia yake na ghadhabu iliyo kubwa kwa wenyeji wa Australia, kwa watu walio katika nchi ya Australia. Maombolezo ya Australia yanakuja kuwa makubwa mno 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 mno. Maombolezo, maombolezo, vilio, vilio, vilio. Tangazo la maombolezo, tangazo la vilio kwa nchi ya Australia na wenyewe wanakaa katika nchi ya Australia. Tangazo hili likufikie ewe mtu unayekaa katika nchi ya Australia. Australia we, Australia, Australia wewe, Australia na watu wako. Vilio vinakujia Australia. Yeah, vilio, vilio, mtaona vilio, mtasikia vilio kwa nchi ya Australia na wanaokaa kwa Australia. Vilio vinakuja, maombolezo yanakuja kwa Australia. Yeah, we Australia, maasi yako yamepaa, yamefika kwenye pua la Mungu. Ghadhabu ya Mungu hakika inashuka kwa watu wanaokaa katika nchi ya Australia. Mutasikia taarifa, mutasikia taarifa yatakayotendeka kwa nchi ya Australia. Watu watajishika kwenye vichwa, watu watalia, watu wataomboleza, watu wanaomboleza kwa nchi ya Australia. Maombolezo na vilio vingi vinakuja kwa Australia na wenyeji wa Australia. Yesu tusaidie, Bwana saidia taifa lako, saidia. Hakika, hakika Australia we na watu wako wanaokaa ndani yako, ghadhabu ya Mungu inawapata, inakuangukia. Ghadhabu ya Mungu inakuangukia Australia wewe na watu wanaoishi humo. Mara Bwana akaniambia, angalia, ghadhabu yangu ni kubwa mno kwa nchi hii na wanaokaa katika nchi hii ya Australia. Angalia ndege, nikaona ndege ambayo ni airplane, ati nitakwenda kuziangusha. Ninaangusha airplane ya nchi ya Australia. Mutasikia vifo, mutasikia habari na mataarifa ya kwamba ndege zinafanya ajali kwa nchi ya Australia. Bwana ameipepeta nchi ya Australia na wenyeji wake. Ewe uliye mgeni ambaye ni mkimbizi kwa nchi ya Australia, wewe ambaye ulifika kwa nchi hii ukajivuruga, ukamsahau muumba Mungu wako, ukaingia kwa mambo ya ufisadi, ya kutafuta pesa na kumwacha Mungu, ukaona Mungu hafai, ukamuhepa Mungu, ukaingia katika mambo ya kompetisio. Haya magari mumeyanunua, naona yanaanguka, naona yanafanya maajali, yanadidimia, yanaangamiza watu, lakini hiyo inakuja kupitia hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu. Vifo vinakuja we, vifo vinakuja, ghadhabu ya Mungu inawaka. Ninyi mliofanya makompetisio ya magari, ya mapesa na manyumba na vinginevyo, mukafanya ushindanishi, mukamwacha Mungu, ghadhabu inawaangukia. Ghasia ya Mungu hamutaipona na kuhakikishia. Yesu ni Bwana. Mara Bwana akaniambia, ambia wakaaji wa Australia, nimefika tayari kuweza kuangamiza bila huruma. Australia, ghadhabu ya Mungu inakufikia. Australia, ghasia ya Mungu inakujia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tutie nguvu. Bwana tusaidie. Baba, okoa nyumba za watakatifu. Ulisema kama hautaangamiza waovu na wema. Bwana tukinge na watoto wetu. Bwana tulinde. Ati ghadhabu ya Mungu inakuja, ewe Australia. Enyi watu mnaokaa Australia, sikilizeni matangazo haya, sikilizeni ujumbe huu, maana ghadhabu ya Mungu inawajia wenyeji wa Australia. Hii ni Ya watu wanaokaa Australia. Ghadhabu inakuja. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atutie nguvu. Bwana Yesu atuokoe. Watu wa Australia, watu wa Australia na nchi ya Australia, adhabu ya Mungu imefika, vilio vimefika, maombolezo na malalamiko yanawajia, yamekwisha kutua kwa hii nafasi. Imefika, maombolezo na vilio vinakuja. Ndege zitakwenda kuangushwa, ndege za Australia zitapatwa na ajali kwa kuangamiza Mungu, kwa kuhakikisha aangamize watu wa Australia ambao wameasi Mungu. Ndipo Bwana kanionyesha, tazama namna watu watakavyopanda. Eti waambie hawa watu wamejijua kwamba wanajua kuogelea na kupanda kwenye miti, lakini nitawashusha hata watakapopanda juu kwenye miti, nitawashusha mimi Mungu. Hakika nikaona wameshushwa waliopanda kwenye miti, wakashushwa bup mpaka chini, ili waweze kupatwa na ghasia ya Mungu na maangamivu ambayo Mungu ameleta kwa nchi ya Australia na wenyeji wa Australia. Bwana kaniambia ye kwa siku ya leo, ndipo Bwana aliniambia eti ya kwamba uwaambie watu wa Australia, hata yule ambaye atakwenda kujipenyeza na kujificha kwenye chini ya udongo, ajifiche chini ya ardhi kwenye mashimo. Waambie watu wanaokaa Australia huko nako watakaojificha huko chini, eti nako mkono wangu utawavumbula, utafika huko uwatoshe huko ili niwaangamize. Wana wa Australia, wenyeji, wakimbizi mliokimbilia Australia, ghadhabu ya Mungu inakuja. Mutakosa mahali pa kuficha watoto, mutakosa mahali pa kujihifadhi, mutakosa mahali pa kukimbilia. Ghadhabu ya Mungu imefika kwa Australia. Amina, amina. Can you help me? Watu kwenye unasema done. Watu kwenye done. Oh. Ili iende kule ku live. Ishakuwa done.